Jamani, ndo tunaianza sherehe yetu hii. Kwa hiyo macho yawe mbele, masikio pia yawe mbele. Sawa? Hii fupi ya kuzaliwa kwa mrembo wetu hapa Mwaju. So tunampenda, kwa hiyo tunawashukuru kwanza kwa kuja. So tutakachoanza nacho ni utambulisho, maana aanze kututambulishia watu ambao amewaalika ndugu jamaa na marafiki. So karibuni sana. Mwaju, karibu tutambulishie.
Jamani, asanteni kwanza kwa kuja. Nashukuru kwa kuungana na mimi. Cha kwanza kabisa naombeni mnisamee kwa sababu nimechelewesha sherehe, imeanza muda umeenda. Naombeni mnisamee kwa hilo.
Tumesha kusamee muda mrefu. Au kuna mtu mwenye dukuduku jamani? Wote tumeshamsamehe? Tumesha kusamee muda mrefu. Haya, endelea mama. Endelea na utambulisho.
Tunaelekea kwenye utambulisho wetu. Mtu wa nafasi ya kwanza kabisa ya upendeleo naenda kuitoa mbele yenu. Namtambulisha baba watoto.
Makofi na vigelegele kwanza kwa hiyo. Nadhani wengi tulikuwa tufahamu kama hawa watu wana familia tayari. Kwa hiyo tupige makofi kwanza kwa hiyo.
Nimwamshe baba watoto sweetheart. Lazizi.
Hivi hivi kwa kweli.
Yuko na injinia.
Naomba, maana hapa watu wako wengi, usije ukajigonga ukadondosha vinywaji vya watu. Naomba bibi harusi au happy birthday wetu mlengwa, umpate mpenzi wako, nadhani itapendeza alipokaa, umnyanyue umlete hapa mbele aje kukaa kwenye hicho kiti.
Alo.
So, kwa hiyo mama John,
Umependeza.
Jamani, nadhani mliyasikia yale maneno ya kwanza. Au kuna mtu anateseka?
Nafasi ya pili naenda kuwatambulisha. Yaani hapa tumekusanyika, kuna rafiki zangu, kuna ndugu zangu, kuna ndugu wa Boss Baby. Na kuna marafiki zake pia. Kwa hiyo mimi naenda kuwatambulisha marafiki zangu, alafu upande mwingine atanisaidia na yeye. Cha kwanza kabisa namtambulisha dada yangu. Asimame awasalimie.
Jamani, dada popote ulipo.
Anaitwa Edina. Mtu wa pili namtambulisha, nakatambulisha kadogo kangu kanaitwa Koga. Kasimame
Akajua kwa karibu.
Naenda kuwatambulisha marafiki zangu pisi za Malimbe. Msimame mtu.
Alo.
Simameni jamani.
Kwanza kabisa hapa hapa nimemaliza. Pili, naenda kwa mdogo wangu anaitwa Boa. Simama apungie mkono. Lakini pia kuna pacha wangu hapa anaitwa Julie HB, pungie mkono, ambaye ndio MC kwa leo.
Jamani, hata MC mnamnyima makofi.
Hapa kuna dadangu mmoja anaitwa Eda. Simama wapungie mkono. Ni muhitimu Wa Sauti hapo amemaliza degree yake na nafikiri kesho tutakuwa naye tena kwenye tukio lingine hapo Sauti kama sijakosea. Tunapenda tukuwakaribisha sana, tuendelee kuwa pamoja, hatujaishia leo. Karibuni sana.
Tukio linalofuata sasa ni la ukataji keki.
Mchungaji sasa. Mchungaji sasa.
Mngeshika kisu kwanza, mkinyanyue juu.
Mama mchungaji.
Hebu Matron, hebu andaa kwanza mishumaa. Tayari wameshanyanyua kisu chetu, kwa hiyo tukawahesabie 1, 2, 3, huku wanashusha mikono taratibu kwenda kwenye keki yetu. Kama wataamua kuibariki kwa ishara na maombi fresh kimoyo moyo. Kwa hiyo tushushe keki 1, 2, 3.
Zoro, mambo tayari?